Ikiwa ni mechi ya kwanza mnapoteza hapa msimu huu, nini ambacho kimekuwa changamoto leo mmepoteza?
Na tumeshindwa kuwa makini. Umakini ulikosekana, mpira uliopigwa long ball, bahati mbaya beki wetu alikuwa anataka kureceive mpira akaukosa, mpinzani akaenda akautumia.
Pengine mwalimu aliwaambia nini kwenye kipindi cha pili? Mrejea na nguvu kubwa sana na ilikuwa inaonekana kama mnakwenda kusawazisha bao.
Mwalimu alituambia mechi dakika 90, dakika 45 aliongoza wao, akasema kipindi cha pili tukienda tunaweza tukapata goli. Ndio maana tulikuwa tunaona tumecheza, mwisho wa siku tukamwambia Sadara kwa sababu anaweza akacheza kama striker pia, tukamwambia aende pia mbele akaongeze idadi ya washambuliaji ili tuweze kupata goli. Kupata goli ambalo la kuweza kusawazisha, lakini Mungu amesaidia tumepata penalti, kipa wao ameweza kuicheza, kwa hiyo mchezo umeisha, tumepoteza.
Dhidi ya Mbeya Kwanza sare, leo na Bigman mmepoteza tei. Mashabiki wanatamani kusikia kutoka kwenu wachezaji, nini ambacho mnawaambia?
Tunawaambia wasikate tamaa kwa sababu sisi bado tunapambana. Ligi ni marathon, kila popote unaweza kupata matokeo. Sisi leo tumeangusha pointi hapa, pointi tatu hapa, tunaweza tukajipanga, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujipanga ili tuweze mchezo unaokuja zaidi ya stand. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukapata matokeo kwa stand na mchezo unaokuja zaidi ya African Sport, sikosei. Kwa hiyo zote tunaweza tukapata matokeo. Kikubwa ni kwamba unapokosea ndio unapojifunza. Siamini kwamba sisi tumekosea sana, lakini tumejifunza kwenye mchezo huu kwamba popote unaweza ukapoteza, sio nyumbani. Ligi ni ngumu bado. Hii mechi ya 25, ya mechi ya 6 sio ya 5, kwa hiyo popote unaweza kutokea. Mashabiki waje watusupport. Watusupport sana kwa sababu hii ndio timu yao, wasichoke. Sisi tumekosea leo, tunaomba radhi kwao, lakini kwa sisi match hadi mchezo ushaisha. Tunaangalia mchezo unaokuja.
Hongera kwa mchezo na pole kwa matokeo.
Asante.
Haya.
NBC Championship League 2024-2025.